Mungu mwema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako Bwana kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unatutendea kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetutunza tangu asubuhi hata jioni ya leo, katika siku nzuri ya leo. Baba yetu, tunalibariki jina lako kwa sababu ya neema yako hii ya kipekee kabisa. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe, Mungu utendaye mambo makuu. Na ninakukaribisha Bwana, karibu ukaseme nasi jioni ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana, sema na mioyo yetu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa siku sasa tumeendelea kujifunza pamoja, na nilishare nawe kitabu cha ambacho kiko kwenye ebook, kiko kwenye soft copy, kinaitwa Tabia Saba za Kanisa la Kristo Lililo Hai. Kwenye kitabu hiki, moja ya tabia moja ambayo nimeizungumza ni kwamba kama watoto wa Mungu, tabia moja ambayo inapaswa kudhihirika kwenye kanisa ni tabia ambayo unaweza ukaliona kundi linamwabudu Mungu. Kwenye ukurasa wa 22 nimetaja sifa hii moja muhimu sana kwamba watu wanamsifu na kumwabudu Mungu. Na Mungu akawa ameweka msukumo ndani yangu usiokuwa wa kawaida sana nielezee sifa hii kwa undani. Na tumeanza kujifunza hili, tumekuwa tukiangalia njia mbalimbali za kumsifu Mungu, na tulianza tukaangalia njia mojawapo ya kumsifu Mungu ni kupitia kwenye mziki, kwa kuyataja matendo makuu, kumwimbia Mungu, kumwambia Mungu matendo yake makuu ambayo anayafanya kwenye maisha yetu. Lakini pia tukaangalia njia ya pili ni namna ambavyo tunaweza tukamwabudu Mungu kwa njia ya maombi. Njia ya tatu nilianza kuigusia jana asubuhi ndio. Nikasema njia mojawapo ya kumwabudu Mungu ni kumtukuza na kumshukuru, ni kwa njia ya kumtukuza na kwa njia ya kumshukuru. Na leo asubuhi nilianza kuangalia tunawezaje tukamtukuza na kumshukuru Mungu. Nilizungumza point tatu tu muhimu, lakini acha niendelee kutokea hapo. Kitu cha nne ambacho naweza nikakisema hapa, namna ambavyo tunaweza tukamtukuza Mungu ni kwamba jifunze kumtukuza Mungu hata kama kwa sasa unapita kwenye nyakati ngumu sana. Ukweli ni hivi, hatupaswi kumtukuza Mungu eti kwa sababu tu ameachilia mibaraka ndani yetu. Hapana. Hatupaswi kumtukuza Mungu eti kwa sababu tu sisi ni wazima, eti kwa sababu tu tuna vyakula tele, eti kwa sababu tuna mibaraka imetuzunguka. Hapana. Hata kwenye nyakati ambazo mpendo uko chini, ni wakati wa kumtukuza Mungu. Hata katika wakati uko kwenye njaa, ni wakati wa kumtukuza Mungu. Hata katika wakati ambapo unajiona uko kwenye kuharibikiwa kiuchumi, ni wakati wa kumtukuza Mungu. Unajua ni kwa sababu gani, mpendo mwana Mungu? Jana niligusia kidogo. Kuna vitu viwili vikubwa sana kwenye maisha ambavyo tukiwa navyo vinatosha kabisa kutupa sababu ya sisi kumtukuza Mungu. Nizungumza vitu viwili tu, pumzi ya uhai na neema ya wokovu. Hivi vitu viwili ni vitu vikubwa mno kuliko kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo hata kama hatuna hivi vitu vingine, lakini tuna wokovu, tuna uzima, ni sababu tosha ya sisi kumtukuza Mungu. Ni sababu tosha. Tunaweza tukamtukuza Mungu, tukamwambia tunakushukuru Bwana Yesu, wewe uliyekubali kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakushukuru tena Mungu, ninakushukuru uliyekubali kumfufua Bwana wangu Yesu Kristo kutoka katika wafu. Ndugu, sifa za namna hizi zinaweza zikakukumbusha ukuu wa Mungu. Zinaweza zikakukumbusha ukuu wa Mungu na kukupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Kwa mfano, mathalani, unaweza ukamwambia Mungu, Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza Bwana, pamoja na kwamba ninapita kwenye kipindi Kigumu sana cha kiuchumi. Ninapita kwenye kipindi cha kuelemewa sana na madeni. Ninapita kwenye kipindi kigumu sana. Wewe unaendelea kuniongoza. Mshukuru Mungu ambaye anaendelea kukupa pumzi ya uhai kila siku na anakusaidia kuendelea kusonga mbele, kuiona siku nzuri ambayo iko mbele yako. Nafikiri kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, na ucheka wakati uliopita, nikiufurahia wakati mzuri ulioko mbele yangu. Ndugu, usianze kusikitika na wakati uliopita ambao ni mgumu. Hapana. Hebu tambua kwamba mbele yako Mungu ameahidi mambo mema. Tambua kwamba mbele yako unaiona siku nzuri iliyojaa mibaraka mbele yako. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 5 mstari wa 20, Mambo ya Nyakati, katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomuinua Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele za jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mpendwa mwana wa Mungu, majira haya ambayo wana wa Israeli walikuwa wanamtukuza Mungu wakisema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndugu, kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Waisraeli. Kwa sababu gani? Kilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wanakabiliana na kifo. Walikuwa wanakabiliana na kifo. Kilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na uvamizi kutoka mashariki kwa wana wa Moabu na wana wa Amoni ambao walikuwa wameungana na watu wanaitwa Wameuni ambao walikuja kupigana na Israeli wakati huo mfalme Yehoshafati akiwa anatawala. Na walimwambia maneno magumu sana. Walimwambia maneno magumu sana kwamba hakuna namna ambavyo anaweza akaokoka kwa mkono wao. Na kitendo kile kilimuogopesha sana mtumishi wa Mungu mfalme Yehoshafati. Na Biblia inasema kwamba yeye akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akawatangazia watu wake habari ya kufunga, na wakakusanyika pamoja watu wote waweze kumtafuta Bwana. Ndipo walipomlilia. Na katika kumlilia huku walipewa maelekezo ya kinabii namna ambavyo wanapaswa kumtukuza Mungu na Mungu aweze kuachilia ushindi. Wakaanza kumwimbia Mungu akimtukuza. Wakasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, wanamwambia Mungu, mtukuzeni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa sababu upendo wake wadumu milele, kwa sababu upendo wake ni upendo usiokoma, kwa maana upendo wake ni upendo mkuu. Hebu soma hii story hii, ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 20 unaweza ukaipata vizuri. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa wana wa Israeli, wanakabiliwa na kifo, lakini hawakuacha kumtukuza Mungu. Na Biblia inasema walivyokuwa wakimtukuza Mungu, walivyokuwa wakimwambia Mungu kwamba fadhili zako ni za milele, walivyoendelea kumwabudu Mungu na kumsifu. Oh, Biblia inasema kwamba Mungu akaweka wavizi yao juu ya Waamoni na juu ya Wamoabu na katika ule mlima wa Seiri na waliokuwa wakija kushambulia Yuda. Biblia inasema kwamba walipigwa vibaya sana, walipigwa vibaya sana, na ikampa Yuda ushindi mkuu. Sikiliza mwana Mungu, usiangalie mazingira magumu unayoyapitia. Tumia nafasi hiyo kumtukuza Mungu, kwamba ninakushukuru Mungu, kweli umeruhusu hasara hii kwenye biashara yangu, lakini ninakutukuza kwa sababu fedha na mali vyote ni vyako. Oh, unamwambia Mungu ninakutukuza, ni kweli nimefukuzwa kazi, lakini ninajua fedha na dhahabu ni mali yako, vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni mali yako. Oh, unaweza ukamtukuza Mungu, unamwambia Mungu ninakushukuru, ni kweli nimepata hasara katika biashara hii, lakini sitaacha kukushukuru, Nitakutolea sadaka ya shukrani kuonyesha Mungu wema wako, jinsi ambavyo umekuwa ukiwa pamoja nami. Kwa sababu gani? Unajua mpendwa mwana wa Mungu, hata kama tukiondokewa na vitu vyote, lakini Mungu akatupa pumzi ya uhai, akaachilia neema hii ya wokovu, ndugu, ni jambo kubwa sana na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukamtukuza Mungu, tunaweza kumtukuza Mungu hata kama tunapita kwenye kipindi kigumu sana. Ni bahati mbaya wengi wetu tunapopita kwenye nyakati ngumu, ndio kipindi ambacho wengi wetu tunamsahau Mungu, ndio kipindi ambacho wengi wetu tunamwacha Bwana, ndio kipindi ambacho mtu atakufuru kwa kufuru zote ambazo anazijua. Katika kipindi ambacho mtu anapita kwenye misukosuko, ndio kipindi ambacho imani yake huwa inafika katika kutikiswa. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, haijalishi tunapita kwenye mambo magumu sasa hivi, ni wakati mzuri wa kumtukuza Mungu. Haijalishi tunapita kwenye magumu ya kiwango gani, ni wakati wa kumtukuza Mungu. Ni wakati wa kumkumbusha Mungu ukuu wake, nguvu zake, wema wake, upendo wake usiokuwa na mipaka. Ndio wakati mzuri wa kwenda kumwambia. Ninajua ni jambo gumu, wala sikwambii kwamba ni jambo jepesi. Ninajua ni jambo gumu, kwa sababu mambo magumu yanapotukuta, kwanza huwa yanasheki moyo wetu, yanasheki imani zetu, yanasheki hata utulivu wetu wa rohoni. Huwa inahitaji kidogo utulie, uweze kujipanga kidogo. Lakini Mungu akupe neema, mpendwa mwana Mungu, ya kupokea mambo magumu yasibadilishe imani yako, lakini ukaweze kumtukuza Mungu mkuu. Mambo magumu yasikurudishe nyuma, lakini ukauone ukuu wa Mungu ambao unaendelea kutembea na. Hili ni ombi langu ambalo ningependa nikushirikishe. Usiache kuliombea, kumwambia Mungu mambo makuu ambayo anakutendea. Hata kama unapita kwenye mambo magumu, unapita kwenye kipindi cha msukosuko, unapita kwenye kipindi ambacho mume wako amekukimbia, unapita kwenye kipindi ambacho mke wako hakutaki tena, unapita kwenye kipindi ambacho ni kigumu. Mara nyingi sana wanawake wanaonaga kwamba wanaume ndio huwa wanawaacha. Nilipata simulizi ya mtu mmoja akanieleza sababu ya kupita, mwanaume mmoja akanieleza kwa sababu ya kupita kwenye kipindi kigumu sana cha kiuchumi, mke wangu akaniacha. Sema mke wangu akaniacha. Mke wangu alikuwa na kazi, mimi nikawa nimeachishwa kazi, nikapita kwenye kipindi cha msukosuko. Oh, mke wangu ameniacha. Akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie kuniombea, niombee, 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 niombee. Ndugu, nyakati ngumu huwa sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuendelea kumtukuza Mungu pia. Unaweza ukapita kwenye wakati mgumu sana wa kuugua, unaweza ukapita kwenye wakati mgumu sana wa afya yako kujaribiwa. Sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kumtukuza Mungu, ya kwamba hata katika ugonjwa huu Mungu bado utabaki kuwa Mungu. Kwa lugha nyepesi, Mungu anabaki kuwa Mungu hata tunapopita kwenye mambo magumu, hata tunapopita kwenye kukataliwa, hata tunapopita kuona kwamba sisi ni watu duni, hata tunapopita kwenye wakati wa kuonekana kwamba hatufai kwenye huduma, hata tunapopita kwenye kipindi ambacho tutaonekana sisi si lolote wala si chochote. Ndugu, katika kipindi kiwa chochote, bado Mungu anabaki kuwa Mungu, na ukuu wake na wema wake na fadhili zake vinabaki kuwa vivyo hivyo. Sasa wakati mwingine Mungu atusaidie sana, sababu ninajua kibinadamu sio jambo jepesi kuweza kulipokea, lakini Mungu wangu akusaidie. Haijalishi mazingira magumu unayopitia, hebu uone kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Na kuna mambo mengine ndugu yanabaki kuwa ni magumu mno, sababu mambo mengine yanagharimu, mambo mengine yanaumiza. Fikiri jinsi ambavyo mnaweza mkawa mnamtumaini Mungu kwa ajili ya uponyaji wa ndugu yenu, halafu ndugu yenu anafariki ghafla. Oh, ndugu, inaweza ikauma, lakini sio wakati wa kurudi nyuma, ni wakati wa kumtukuza Mungu ya kwamba Bwana ulitoa na sasa Bwana umetoa, jina la Bwana libarikiwe. Unamtukuza Mungu hata katika mazingira hayo. Mungu, ninakutukuza na kubariki Mungu kwa sababu wewe unabaki kuwa Mungu katika mazingira yao yote. Mazingira mengine kibinadamu ni magumu, lakini bado Baba unabaki kuwa Mungu. Ninakutukuza Mungu wangu. Mlinde mtoto wako huyu jioni ya leo. Tukufu wako Mungu usipungue juu yake. Mlinde na kumtukuza katika mambo yote, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Andika haya, ewe Yohana, maneno ya kweli
ya unabii wa Mungu.
Kwa kanisa Efeso waambie, na yajua matendo yako
na taabu yako na subira yako ya kuwa mwema.